Bwana Yesu asifiwe. Wakina mama, poleni na msiba. Wakina baba, poleni na msiba. Tunashindwa maneno mazuri au mabaya ya kusema kwa sababu tumepata msiba mkubwa ambao umetushtua. Huu msiba umetushtua. Wanamwaya, najua tumetoka kwenye vidonda vya uchaguzi, lakini tutakuja mahali hapa kuja kufanya mikutano. Tutakuja kuwashukuru, tutawashukuru sasa hivi, lakini tutakuja tuwashukuru vizuri. Kwa sasa tutasema ya msiba. Niwaombe wanawake ambao hata Biblia imetutambua, tuombee matumbo yetu, tuombe kwa ajili ya watoto wetu, tuombe kwa ajili ya waume zetu, tuombe kwa ajili ya kizazi chetu. Shetani anatutumia wanadamu. Tena niwaombe katika hili limekwenda kutokea kwenye hii familia, iwe funzo la mtu na mtu. Tusihadisie kwa kufurahi, tusiseme pembeni, tusiweke makundi wa kujadili hili swala. Tuseme Mungu alimwandalia njia yake ya kuondokea kamanda wetu. Lakini kamanda, kama unaweza kukaa ukaomba kwa mizimu, kwa nini tuombe? Dunia iko mwishoni. Lakini Mwaya tunawashukuru sana kwa kutupa kura nyingi ambazo zilijaa kapu ambalo CCM hawakutaka zijae, wakazihamishia kwao. Mwaya tunawashukuru sana. Najua ndugu zetu wa CCM wapo waliotupa kura, wasiokuwa na vyama wapo waliotupa kura, na wenye vyama ambao ni Chadema, ongereni kwa kupiga kura nyingi. Tulipiga kura zilitosha. Kama mwenyekiti nasema silalamiki, siumii, tumewapa pointi 3 CCM, acha watambe. Hatuko tayari kugombana, hatuko tayari kutoleana maneno machafu, hatutagombana nao wala hatutaandamana kugombana nao, kwa sababu tumemwachia Mungu. Sisi hatuna bunduki, sisi hatuna risasi, sisi hatuna mabomu, tuna Biblia na msalaba basi. Sasa tuwezi kugombana na watawala kwa kutumia hizo silaha, lakini mmetuchagua, wamewaletea waliomchagua. Kila mahali tulipochagua wamewaleta waliowachagua. Kwa hiyo mimi niseme msife moyo, endeleeni kujenga chama. CCM waendelee kuwa na mioyo migumu kama Farao. Ipo siku Bwana wa vile watakavyokuja ndio tutakavyoenda naye. Wakija kwa uzuri tutakwenda kwa uzuri, wakija kwa ubaya tutakwenda kwa ubaya. Hatuko tayari kugombana, ila hatuko tayari kuchangishwa michango yoyote. Wachange watuletee, tuone wakifanya maendeleo. Tutawapongeza kwa maendeleo watakayofanya kwa kuchukua hela za serikali kuu. Mama uliyepoteza kijana, Mungu akutie nguvu. Mungu akuondolee machungu. Watoto wangu ambao mmepoteza baba, Mungu awakumbuke. Hatuna neno zuri zaidi ya kusema pole, na Mungu akawakande vidonda. Maneno yetu ni rahisi, lakini kila siku utasikia maumivu, ila Mungu wa mbinguni atakuponya, atawaimarisha, atawaondolea machungu. Asanteni sana, tunawashukuru sana. Asanteni watu wote mlioko mahali hapa, na Mungu wa mbinguni awakumbuke. Muendelee kuiamini Chadema na viongozi hatupoi, ndo kwanza ngoma mbichi tunaenda. Asanteni sana. Niombe viongozi, kuna mambo mmeyafanya kwenye huu msiba, yale mlioyafanya lazima myaseme ili watu wajue Chadema bado tuna upendo na tutaendelea kupendana. Tupendane kwenye shida na raha. Mwenzetu akiumwa tuwe naye, akifiwa tuwe naye, akiwa na sherehe tuwe naye. Tusiachane, tushikane na tukumbatiane kama kuku anavyokumbatia vifaranga vyake visiliwe na mwewe. Asante.
Bwana Yesu.
Kiana na wenye viti wa CCM kwa kuchangishana hela watatoa serikali kuu watuletee tufanyie maendeleo. Hatuko tayari. Tumekubali kwa udhalimu waliofanya, tumekubali kwa kupokonywa kura, tumekubali kwa kupigwa mabomu kila sehemu ili wachukue ushindi. Hatutakubali.
Hela. Hatuko tayari. Kwa hiyo watatufunga Tanzania nzima, kwa sababu uchaguzi huu wameharibu Tanzania nzima. Viongozi wangu wa Mwaya, tutashirikiana misibani na sehemu nyingine zozote, lakini hatutashirikiana kwenye kuchangishana pesa za maendeleo wakati wamesema hatujui kuongoza. Kwa hiyo tutaomba serikali yao ilete hela zifanye maendeleo kwa wananchi wa chini ambao walikuwa wanataka viongozi wao ndio wakawasimamia. Kwa hiyo sisi kama Chadema, tamko letu sio kuandamana, sio kupigana nao, hatutajibizana nao wabaya, lakini watakavyokuja ndio tutakavyowajibu. Kwa vile watakavyokuja ndio tutakavyoenda nao. Wakija kwa uzuri tutakwenda kwa uzuri, wakija kwa ubaya tutakwenda kwa ubaya. Hatuko tayari kugombana, ila hatuko tayari kuchangishwa michango yoyote. Wachange watuletee, tuone wakifanya maendeleo. Tutawapongeza kwa maendeleo watakayofanya kwa kuchukua hela za serikali kuu. Mama uliyepoteza kijana, Mungu akutie nguvu. Mungu akuondolee machungu. Watoto wangu ambao mmepoteza